Asante. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Aya. Wangwana wa Thika mjambo. Kiambu mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Thika. Salamu zenu, asante sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha hapa Thika. Nataka niwashukuru sana wangwana wa Thika, mumekuja kwa wingi mno, na nasimama hapa mbele yenu kwa sababu tulikuja hapa na ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta, tukaomba kura yenu. Ni kweli ama si kweli? Mkatupatia na mkatuongezea maombi nyingi, ni kweli ama si kweli? Jameni, mimi nimefika hapa kusema asante sana. Narudia watu wa Kiambu kusema asante sana. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutatengeneza serikali ambayo itafanyia kazi Wakenya wote. Si ni kweli jameni? Na ndiyo sababu, kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu na usaidizi wenu na ushirika wenu, Kenya hii tumejenga reli kilomita 700, tumetengeneza barabara za lami kilomita 10,000, tumeunganisha stima imefika watu milioni 8.5, tumejenga Technical Training College 170 ikiwemo 7 ya hapa Kiambu. Na mimi nataka nisimame mbele yenu niwaambie tena, hiyo kazi yote haingefanyika bila ushirika wenu, msaada wenu na maombi yenu. Narudia tena kusema asante sana. Lakini leo tumefika hapa jameni, si mnajua nafasi ya serikali tuliyotengeneza inaisha mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine mwezi wa 8? Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika na Kiambu, nyinyi mko na hiyo habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Mimi nauliza nyinyi andu a Thika, inywe murea andu a gũbangwo, murea andu a gũbangwo ateke ate atia ate munasemaje? Mumesema hamupangwingwi ate atia? Haya, mimi nataka niwaulize, kuna wangwana ati wanajaribu, ati wameketi kwa mahoteli, wameketi kwa mikahawa, wamepanga kwa maofisi, wamepanga kwa maconference, wametengeneza mikataba, ati wanataka kutupanga na mtu wa kitendawili. Mimi nawauliza wangwana wa Kiambu na Thika, wale wenye kupanga kule kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kule ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi mko tayari kuamua? Mimi nawauliza, mko tayari? Mimi nawaambia ndugu zangu, na tumekuja hapa kusimama pamoja na nyinyi, na nawashukuru viongozi wa Kiambu, nashukuru viongozi wote wa kaunti hii ya Kiambu, wabunge wote, seneta wetu wa Matangi, huyu Mheshimiwa Jango hapa, Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa wa Kabete Bwana wa Mashukuru, Mheshimiwa baba yao, hawa waheshimiwa wote, Mheshimiwa ndugu yangu Moses Kuria, rafiki yangu Mheshimiwa Kabogo, hawa waheshimiwa wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana Kwa kusimama na sisi kama Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Mimi nawauliza jameni, tumekubaliana ya kwamba tutatengeneza serikali itakayounganisha Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza watu wa Kiambu, mimi si mgeni hapa Kiambu. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akiwa na matatizo ya kule Hague, akitafuta urais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, mzee wa kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati watermelon alisimama na yeye? Mimi nawauliza, nani alisimama na Uhuru Kenyatta wakati walikuwa wanamuhitaji rafiki ndugu wasimama na yeye? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Ndugu zangu watu wa Kiambu, nyinyi mnajua tulisimama pamoja 2013, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017. Sisi tunashangaa kwamba rais wetu sasa anatuambia kati ya watu milioni 8 tuliosimama na yeye, ati hakuna mmoja wetu anaweza kuongoza Kenya, anaenda kutukodeshea ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mimi nawauliza watu wa Kiambu, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Ni madharau si madharau? Ni matusi si matusi? Nilikusikia jana ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta, nilikusikia kwa makini, ukatuambia jana mambo ya handshake, mambo ya BBI, ukatuambia haikukuwa ni mambo ya amani, haikukuwa ni mambo ya kuunganisha Kenya. Ulituambia ati ilikuwa ni mpango ya kutengeneza kibaraka na mtu ambaye atakuwa stooge na puppet bwana kitendawili, ati ujaribu kumfanya ati rais wa Kenya. Mimi nataka nikuulize ndugu yangu, mimi nimetembea na wewe wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye. Mimi nataka nikuambie rais, kwa miaka 4.5 umetutesa, umetuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa ndugu yangu rais, mimi nataka nikuambie, umetufukuza kwenye makamati ya bunge, umevunja chama yetu ya Jubilee, umetuita majina tangatanga, umetuita wezi, umetuita takataka. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukapiga magoti tuombe ili kesi ya Hague ipotee. Mheshimiwa Rais, sisi ndio tulitembea na wewe hata safari ya Hague. Wengi wetu walienda na wewe mpaka kwa Hague. Viongozi wengi wa makanisa ambao unawaita majina saa hizi ndio walipiga magoti wakatuombea, ndio kesi ya Hague ikapotea. Tafadhali ndugu yangu rais, usiwaite majina viongozi wetu wa kanisa.
Nakuambia my brother Uhuru Kenyatta, sisi ambao unatuita majina sijui takataka, sijui wezi, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara tatu. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatupiga vita, sisi ambao unatutesa, mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuwachia Mungu. Tunaelewana jameni ama tuelewani? Sisi ndugu yangu rais tumekusamehe, umetuangaisha. Wakati ulikuwa unaendelea na project hiyo, umesema kwa miaka 4, hiyo project ya kutengeneza kibaraka, while you concentrated all your efforts in this project Kitendawili to try and create a puppet president, a stooge president that will protect the interests of a few. I want to tell you, my brother president, the Big Four plan collapsed. I want to tell you, Mr. President, the prices of basic commodities went up. I want to tell you, Mr. President, the EACC, the DCI, and the KRA were weaponized against ordinary Kenyans, against businesses, and against leaders in this country. Mr. President, even the boda boda industry is under siege from people who want to destroy the livelihoods of others. Na mimi nataka niseme hivi. I want to tell my brother, President Uhuru Kenyatta, we have 4 million young people who do not have jobs in Kenya. People are suffering under the weight of Fuliza because they have no access to credit. And I want to tell you, my brother, the Kitendawili project has no capacity to deal with the challenges of the people of Kenya. That old man can only be a puppet to protect the interests of a few people. He has no plan to be able to take this country to the future. He has no plan for the young people. He has no plan for farmers. He has no plan for access to credit. And I want to tell you, Mr. President, that project will fail, and it will fail miserably. Tunakubaliana jameni? Watu wa Kiambu tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kiambu kwa unyenyekevu, mimi nawaheshimu sana. Tumetembea pamoja, tumefanya kazi nyingi pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuungane, tutengeneze serikali ambayo itabeba Wakenya wote na kujali maslahi ya kila mtu, sio wale wakubwa peke yao, hata watu wadogo wanapaswa kujaliwa maslahi yao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Watu wa Kiambu tutatembea pamoja, watu wa Thika tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie, nikiongea hapa, nataka niwahakikishie watu wa Mlima Kenya ya kwamba kama vile tutalinda haki ya Wakenya wote, haki ya watu wa Mlima Kenya italindwa katika serikali inayofuata, na tutahakikisha ile mpango tuko nayo, tumesema tutaweka pesa ya kutosha katika mpango ambayo italeta ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Hiyo mpango tayari tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Hiyo mpango tayari, mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, tutaweka pale bilioni 100 Na tutahakikisha kwamba nafasi za ajira za vijana wa taifa letu la Kenya zinapatikana. Tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tunapanga soko ya maziwa, ya chai, ya kahawa, ya sukari, ya mahindi. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima tumeondoa mabroka, tumeondoa makatel, ili kila mkulima apate haki yake, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe bei ghali ya sasa ya chakula katika taifa letu la Kenya. Na nawaambia ndugu zangu, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi, na hatuwezi kukubali eti bodaboda waangaishwe na watu wachache ambao wako na madharau na wanadharau biashara ya watu wengine. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya kutosha kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, na tutahakikisha ya kwamba wale wanahangaishwa na Fuliza, wale wanahangaishwa na Mashailok, tunawapatia uwezo wa kukopa pesa ya serikali kwa riba ya chini, ili kila biashara iinuke na kila Mkenya ajisimamie, na tutengeneze Kenya yenye iko na usawa. Na vile vile nawaambia ndugu zangu, kila mmoja wetu kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya Disemba hii, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, na kila mmoja wetu atalipa kulingana na mapato yake, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Tunakubaliana jameni? Hebu nione wala anasema tunakubaliana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi tunataka niwahakikishie ya kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya amani. Msikubali na wale wanasema ya kwamba wanaweza kutuibia kura ama kulete fujo. Hawawezi. They will not succeed in making this country ungovernable. And I want to tell you, as the people of Kenya, we will be firm, we will be vigilant, and we will make sure the elections are free and fair and peace is maintained in the Republic of Kenya. And those who have the habit of causing violence, they will never have a chance in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, nataka tu nimwambie rais wangu, ndugu yangu, mdosi wangu, tafadhali tunakuuliza, wakati project yako huyo wa kitendawili tutamshinda tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali umake sure huyo project hajajiapisha, hajang'oa reli, hajalete fujo, hajapanga maandamano, afunge virago na aende nyumbani. Mimi nawauliza watu wa Thika, nikimaliza, mimi nawauliza, kwani ndugu yetu rais anatuambia kitendawili? Kwani kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua mtu ya kitendawili? Tunamjua hatumjui? Si kitendawili ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa fujo ya mawe? Si ni ule wa kukataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa timu mnatiala la naria? Kwani huyo ni mtu mgeni kwetu? Tunamwambia rais, please, utuheshimu kidogo bwana, usituletee mtu ya kitendawili please. Hata sisi tuko na akili my friend. Ama ni aje watu wa Thika? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi nataka niseme asante sana. Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana.